الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Amma ba'd, amma baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu kwa kitabu Sharhu Usul Thalatha, Sharhi Usul Thalatha, na bado tunaangalia kauli yake aliposema rabbu huwa almabudu, maelezo yake. Anasema Allah tabaraka taala, kauluhu, kauli yake anasema la'allakum tattaqun, ay min ajli an tahsulu ala taqwa, yani anafanya hivyo kwa sababu nyinyi muweze kufikia katika taqwa. Wa taqwa, na taqwa anasema hiya ittikhadhu wiqayatun, ni kujifanyia wewe kinga min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah azza wa jalla, nayo biitibai awamirihi, kwa kuzifuata amri zake Allah tabaraka wa taala, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na yale ambayo Allah ameyakataza. Hii kufanya hivi ndio utakuwa umefanya wiqaya, yani kufanya wiqaya wewe na kati yako wewe na adhabu ya Allah tabaraka taala isikupata, sija kukuadhibu. Ndio maana ya taqwa. Taqwa maana yake ni kujikinga na adhabu ya Allah, maana yake kumcha Allah, maana yake kuogopa asije kukuadhibu Allah katika adhabu, kujiepusha na adhabu yake na Allah kuingiza katika rehema zake. Kauluhu, kauli yake pia anasema ja'ala lakumul ardha firashan, yani amejalia kwa nyinyi ardhi kuwa ni kama tandiko, ai ja'alaha firashan wa mahdan, amejalia tandiko na mahdan, ni kitu kilichoandaliwa kwa sababu ya kukalia, ambao nastamti'u bifiha, tunastarehe sisi katika ardhi hiyo, min ghairi mashaqqa, pasi mashaka yoyote, wala taabu, wala tabu yoyote, kama yanamu linsanu, kama vile anavyolala binadamu, ala firashihi, juu ya kitanda chake. Na sisi tupo katika ardhi tunakaa tunastarehe wenyewe, hatuna shida tunayopata. Kwa hiyo jamani, ni firasha ama ni tandiko, kitu kilichotandikwa kwa sababu sisi tupate kwa manufaa yetu sisi, kwa maslaha yetu sisi. Kauluhu, kauli yake pia aliposema Allah tabaraka taala, wasamaa banaa, Sheikh aliposema wasamaa banaan, au kauli yake Allah, sio kauli yake Sheikh, aliposema Allah wasamaa binaan, na mbingu ni kama jengo ambao liko juu, ai fauqana, lipo juu yetu, lianna albinaa yasiru fauqa as-samaa, kwani siku zote jengo linakuwa juu ya, yani linakuwa fauka, juu kule mbinguni. Fasamaau binaun, basi mbingu zile ni jengo kwetu sisi. Li ahli al-ardhi, ni kati kwa watu wa ardhini hapa. Wahiya saqfun mahfudhun, nayo ni sakafu ambayo imehifadhiwa, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah tabaraka taala, waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, na tumejalia mbingu kuwa ni sakafu ambayo imehifadhiwa. Sakafu ukienda ukiswahilini wanasema hii ya chini ndo sakafu, lakini sakafu ile tunasema nyie dari kule juu ile ndo sakafu inaitwa ile. Kwa kitu kilichokuwa juu kule ndo sakafu. Wahum, na wao hao waja wa viumbe binadamu hao, an ayatiha, kutokana na aya zake Allah, mu'ridhuna, ni wenye kuzipuuza. Al-Anbiya, Sura Al-Anbiya aya 32. Qauluhu, kauli yake vile vile Allah aliposema wa anzala minas samai ma'an, na ameteremsha juu maji. Aya tulisoma jana hiyo. Na ameteremsha kutoka juu maji, ai anzala minal ulu, ameteremsha kutoka ulu juu, minas sahabi, kutoka katika mawingu, ma'an tahura, maji ambayo yako tuhara kabisa, safi kabisa. Lakum minhu sharabun, mnapata nyinyi katika maji hayo kinywaji, yani nyinyi mna katika maji hayo kinywaji. Wa minhu shajarun fihi tusimun, na ndani ya maji hayo hayo miti ndani yake mnaimwagilizia maji, mnainywesha maji kupitia maji hayo hayo ya mvua. Sura An-Nahl ya 10. Qauluhu, na kauli yake Allah aliposema rizqan lakum, ai yani riziki kwenu nyinyi ya matunda, kajalia thamarati matunda kwamba ni riziki kwenu nyinyi. Anasema ai ataan lakum, Yani ni kitu ambacho alichokitoa Allah kukupeni nyinyi. Ataa ni kitu mlichopewa nyinyi. Ataa ni utoaji ambao kautoa Allah lakum, kwa ajili yenu nyinyi. Wa fi ayatin ukhra, na katika aya nyingine Allah akasema mataan lakum wa lian'amikum, ni starehe kwenu nyinyi kwa sababu ya wanyama wenu. Sura An-Nazi'at hiyo aya 33. Kauluhu, kauli yake aliposema fala taj'alu lillahi andadan, msimjalie Allah tena washirika. Andada maana ni washirika wa Allah. Kwa hiyo Allah msimjalie kuwa na washirika, kuwa na mola wengine ambao wanastahili kuabudiwa, wanastahili kuombwa. Msimfanyie Allah hivyo kama wanaofanya ahlul qubur, watu wanaabudia makaburi, wanaabudia mizimu, wanafanya hivyo. Allah akakataza, anasema wala fala taj'alu lillahi andada, msimjalie Allah washirika. Ai la taj'alu lihadha alladhi khalaqakum, msimjalie kwa huyo ambaye amekuumbeni nyinyi. Wa khalaqa alladhina min qablikum, na amewaumba wale ambao walikuwa kabla yenu nyinyi. Waja'ala lakumul ardha firashan, na akaifanya ardhi kwenu nyinyi kuwa ni tandiko. Wasamaa binaan, na mbingu akaifanya kuwa ni jengo, yani kama sakafu iko juu imekufunikeni. Wa anzala lakum minas samai ma'an, na akatelemsha kwenu nyinyi kutoka juu kwa maji. Fa akhraja bihi minas thamaratin, akatoa Allah kutoka katika maji hayo matunda ambayo rizqan lakum, ni riziki kwenu nyinyi, ni ataa lakum, yani kitu ambacho nyinyi utoaji katoa kupeni nyinyi. Kwa hiyo akasema la taj'alu lillahi andadan, basi msimjalie tena yeye Allah washirika ambao taabuduna, mkawa mnaabudu kama taabuduna Allah, kama vile ambavyo mnamwabudu Allah. Au tuhibunaha, au mnaipenda mnawapenda washirika hao kama tuhibuna Allah, kama mnampenda Allah. Fa inna dhalika ghairu laiqin bikum, kwani kufanya hivyo hailaikiani na nyinyi, haiendani na nyinyi kama nyinyi mmeamini kweli. La aqlan, sio kwa akili, wala shar'an, wala kisheria. Yani kwa akili basi hailaiki kwa mtu kujifanyia, kujitengezea mwabudiwa mwingine akawa anamwabudu na kumuomba, na kisheria ndio vile vile haikubaliki hivyo. Kwa hiyo haipo hivyo kiakili wala sheria. Na kauluhu, kauli yake aliposema Allah vile vile, antum ta'lamun wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Ai ta'lamuna annahu la nidda lahu, nyinyi mnajua kwamba yeye Allah hana mshirika. Wa annahu biyadihi alkhalqu, na kwamba yeye Allah mikononi mwake ndo kuna uumbaji, yeye ndo aloumba. Wa rizqu, na riziki inatoka kwake yeye. Wa tadbir, na kupanga mambo yakafanya yaende na afanya yeye. Fala taj'alu lahu sharikan fil ibada, basi msimjalie tena yeye Allah mshirika katika ibada, mkawa mnamwabudu pamoja na yeye Allah tabaraka wa taala. Darsa yetu itaishia hapa insha Allah taala. Tulikuwa tunaangalia kwamba Rabbul maabudu huwa al-maabudu, yeye ndo anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo hatakii tena Allah yeye kumfanyia washirika wa aina yoyote ile katika ibada, atakaabudiwa yeye peke yake tu. Yeye ndio maabudu kuabudiwa, yeye ndio Khaliq, ndio Raziq, ndio Mudabbiru, kila kitu maana yake anafanya yeye. Kwa hiyo kuna haja gani ya kumtafuta wewe mshirika ambaye unataka kumwabudu pamoja na Allah akufanye nini? Wakati wewe mwenyewe mshirika unataka kaumbwa na huyo huyo Allah. Halafu afanye nini akusaidie wewe? Akusaidie kwa kitu gani? Sasa insha Allah taala haya hayatakiwi, tujiepushe na masuala kama haya. Najua kwamba waumini hatuwezi kufanya mambo hayo, na kama mtu kakosea kateleza, basi ajiepushe, aachane na masuala haya. Hadha darsa yetu itaishia hapa insha Allah taala. Tutakuja kuendelea katika maeneo ya Ibn Kathir insha Allah taala katika darsa inayofuata. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.